Wakenya wanapojiandaa kuelekea kwenye sherehe za Krismasi, serikali imetoa makataa ya kuimarisha masuala ya usafiri hasa barabarani. Kulingana na Waziri wa Usalama wa Ndani, Profesa Kithure Kindiki, serikali imetangaza msako mkali barabarani hasa kwa wale wanaokiuka sheria za barabara ikiwemo kuendesha magari yao kwa kasi.
Overloading of goods and excess passengers, contravening of licensed public service vehicle routes, night operation without a valid night travel license, operating a PSV without valid licenses, operating vehicles without valid inspection, installation of unlawful lights on motor vehicles, drink driving, delayed removal of stored vehicles, and any other traffic infringements.
Kufikia mwezi wa Novemba mwaka huu, Wakenya 4,432 walikuwa wamefariki ikilinganishwa na mwaka jana ambapo Wakenya 4,271 waliripotiwa kufariki.
For excessive speed, we lost 12 people. For misjudging clearance, we lost 7 people. For crossing without consideration of junctions, 5 people. So all these, the so-called accidents, all of them, like we've said in our statement, would have been avoided.
Kando na hayo, wanaoendesha biashara haramu ya uuzaji wa madawa ya kulevya na vileo wametahadharishwa kuwa serikali itawachukulia hatua kali za kisheria. Maafisa wa polisi wakishauriwa kushirikiana pamoja kukomesha maafa yanayotokana na kubugia vileo na madawa ya kulevya msimu huu wa Krismasi.
We want to serve notice on the profiteers who have consistently preyed on the merrymaking season to sell dangerous drinks and illicit alcoholic drinks, that we will be on your case.
Zablon Macharia, Undugu TV.